Biblia inasema ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu akasema, Je, Bwana akutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Utakapoondoka kwangu leo, utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benyamini huko Selisa. Nao watakuambia, punda hao uliokwenda kuwatafuta wameonekana. Tazama, baba yako ameacha kufikiri habari ya punda, anafikiri habari zenu, akisema, nifanye nini kwa ajili ya mwanangu? Kisha utakwenda mbele kutoka hapo na utafika kwa Mori na Tabori, na hapo watu watatu utakutana nao, nao watakwea kumwendea Mungu huko Betheli. Mmoja atachukua mwanambuzi watatu, na mwingine atachukua mikate mitatu, na mwingine atachukua kiriba cha divai, nao watakusalimu kwa kupa mikate miwili, nawe utapokea mikononi mwao. Baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini, utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinumbi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Mstari wa 6, na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Haleluya! Hapa kuna kichwa cha ujumbe kinachosema kugeuzwa na kuwa mtu mwingine. Wa kwanza, ile sura ya 10 mstari wa kwanza hadi ule wa 6. Tunaona hapa Biblia inamzungumzia Sauli na Samueli, lakini hata kumzungumzia Samueli inazungumza kuhusu habari ya kumpaka mafuta Sauli. Kwa hiyo tunaona hapa tayari Samueli anapewa maagizo na Mungu kuhusu habari ya kumpaka mafuta Sauli. Haleluya. Sauli alikuwa ni mtu aliyekuwa anatisha mno. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mbaya mno. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa hafai. Lakini kwa sababu Mungu alitaka kumtumia Sauli, tunaona hapa tayari anaanza kuandaa mpango wa kumgeuza huyu Sauli ili awe mtu aliye mwema, awe mtu ambaye anayemtumikia Mungu katika 100%. Kwa hiyo tunaona Mungu anaanza kumtengeneza Sauli. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inasema Samueli akachukua mafuta akampaka Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Ninapozungumza habari za mafuta kwa Agano la Kale, yalikuwa maana ya mafuta ilikuwa ni ishara ya Roho Mtakatifu. Ndio maana mstari wa 6 inazungumza habari ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa Agano la Kale kuhusu habari ya mafuta inazungumza kama roho, kama ilikuwa inamwakilisha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona Sauli baada ya kugeuzwa na kuwa mtu mwingine, tunaona anaanza Haleluya. Kwa hiyo asubuhi ya leo na mchana wa leo, ujumbe huu wa siku ya leo, kusudi la Bwana akugeuze uwe mtu mwingine. Kusudi la Bwana akugeuze uwe mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema kusudi la Bwana akugeuze uwe mtu mwingine? Unajua imefika mahali kama wanadamu tumejisahau. Siku ya kwanza ulipookoka, Bwana alipokuita, Bwana alipokukomboa, tayari alikugeuza ukawa mtu mwingine. Lakini ulipoanza kutembea katika ule utu ambaye Bwana alikugeuza, imefika mahali inawezekana umejisahau. Imefika mahali inawezekana umejisahau katika Bwana alipokuwa amekugeuza siku ile ya kwanza. Imefika mahali hauoni baraka, imefika mahali hauoni mafanikio, imefika mahali hauoni majibu. Inawezekana imefika mahali umejisahau. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kusudi la Mungu ni kutugeuza kuwa mtu mwingine. Hapo tunaona Roho anakuja kwa njia ya mafuta, lakini tukisoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume ile sura ya 2 ule mstari wa kwanza hadi wa 4, unaona pale kanisa linaanzia pale pale. Unaona kanisa linaanza pale pale, ambayo ni kanisa la Pentekoste. Biblia inasema walikuwa pamoja, ndipo ukaja upepo, ndipo zikaja nguvu, ndipo Roho aliposhuka, alishuka kama ndimi za moto, kila mmoja akanena kwa lugha. Haleluya. Kila mmoja akaanza kunena kwa lugha, walikuwa pamoja. Kwa hiyo tunaona tayari kanisa la kwanza, tunaona tayari Roho Mtakatifu anashuka kwa miali ya moto. Kwa hiyo kwa leo hatuwezi tukaona miali ya moto kwa sababu Roho wa Bwana yuko ndani yako. Haleluya. Nataka kuzungumza nini mchana wa leo? Nataka kuzungumza nini mchana wa leo kuhusu habari ya somo hili, kugeuzwa na kuwa mtu mwingine. Unajua imefika mahali unakuta mtu umeokoka au nimeokoka, inafika mahali Roho wa Bwana anakuepusha jambo fulani. Yaani kulikuwa kuna hatari au kulikuwa kuna chombo atakiwa upande ambacho kilikuwa inaenda kupata ajali, lakini unashangaa mle moyoni Roho anakuambia usipande, lakini haleluya. Kwa hiyo mchana wa leo nataka kuzungumza habari ya kugeuzwa na kuwa mtu mwingine. Nataka nikwambie, inawezekana tangu ulipookoka ulianza hatua vizuri, ulianza vizuri na Mungu, lakini imefika mahali ile hatua ulioanza nayo mwanzo, tena sasa hivi umesharudi nyuma au umesimama, hauendi mbele wala haurudi nyuma. Haleluya. Kwa hiyo nikizungumza kanisa la Pentekoste lilikuwa ni kanisa lililojaa na nguvu, lililojaa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie kanisa sio jengo, kanisa ni mimi na wewe. Nataka nikwambie mchana wa leo ni lazima tugeuzwe tuwe wengine, ni lazima tutake nguvu za Roho Mtakatifu awe ndani yangu na ndani yako. Wapendwa, sio salama. Dunia tulionayo sio salama kama unavyofikiria wewe. Haleluya. Kwa hiyo wakati Yesu alipoondoka, wakainuka manabii wakataka kanisa la Pentekoste. Sikiliza nikwambie, halijaharibiwa kwa sababu ya ile nguvu ya Mungu iliyokuwa ndani ya ile kanisa. Mpaka leo tunaitwa Pentekoste ni kwa sababu ya ile nguvu ya Roho wa Bwana aliyeshuka siku ya Pentekoste, aliyeshuka siku ya Pentekoste. Walikuwa pamoja, wakaanza kunena, wakaanza kunena kila mmoja kwa lugha yake, Lazima tugeuzwe. Lazima tugeuzwe. Kwa hiyo ninapozungumzia kuhusu habari ya kugeuzwa, ina maana kwamba ni mtu ambaye ulikuwa na tabia ambayo haimpendezi Mungu, lakini unapogeuzwa unakuwa mtu mwingine, unakuwa na tabia nzuri inayompendeza Bwana. Kama ulikuwa mtukanaji, hauwezi kutukana tena. Kama ulikuwa hauna upendo, unakuwa na upendo. Kama ifika mahali kwa upendo ibada, unapenda ibada. Kama ulikuwa hautoi matoleo, unaanza kutoa matoleo kwa sababu ya ile geuzo la ndani. Haleluya. Pata unacheza na hiyo shauri yako, lakini kaa ukielewa Yesu anarudi wakati wowote. Yesu anaweza akarudi akalichukua kanisa lake, na atalichukua kanisa lake. Anataka watu walio na nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu. Hao ndio watakao nyanyuliwa, hao ndio watakao nyanyuliwa kwenda kuketi na Bwana. Ukisoma kitabu kile cha Mathayo sura 24 nzima, utaona Yesu